Lakini pia na habari nzuri ambayo napenda kusema hapa kwamba kuisha kwa hii shughuli ya bweni hili ni mwanzo wa shughuli nyingine kubwa. Kwa habari nzuri kwa walimu, najua tumekuwa tukizungumza na amesema kuna changamoto ya malazi. Kwa hiyo ndani ya wiki moja tutaanza ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1. Hiyo ni furaha kubwa kwa sehemu ya tukio hili. Kwa jamii yetu, kwa niaba ya kampuni nishukuru sana, na kwa niaba ya Mheshimiwa DC na viongozi mbalimbali nitoe shukrani hiyo. Kwa hiyo tukishaonyesha tu ni sehemu gani ambayo inajengwa, kwa sababu master plan tayari tumeshapewa, tunasubiria tu mwongozo na civil engineer wa wilaya akishachagua hapa ni sehemu gani inawekwa, tutaanza ujenzi huo mara moja. Pia ni msaada ambao umetoka kampuni ya TASA na wageni wetu ambao walishasafiri na wamekuja kuona hapa na narudi tena mwaka huu. Kwa katika siku ambayo wanakuja kutembea, tutaomba mheshimiwa uzindulie siku hiyo na aweze kuwepo pia. Itakuwa ni ndani ya miezi mitatu minne ijayo itakapomalizika. Kwa hiyo nashukuru sana.
Nirejee tena kuwashukuruni sana kampuni ya TASA. Mmesema mpo tayari kutujengea nyumba ya walimu ambayo itakuwa ni 2 in 1, na kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefungua utalii, na sisi kama serikali hatuna la kusema kwamba hilo litalala. Natoa maelekezo kwa injinia aje leo aonyeshe leo wapi hiyo nyumba inapaswa kujenga ili ninyi muanze kujenga mara moja. Kwa hiyo wito wangu ni kwa injinia apigiwe simu sasa hivi. Watu wa taaluma simpo hapa? Mko wapi? Mwambie injinia aje leo, ni maelekezo yangu, na atoe eneo, walionyeshe eneo leo au kesho aanze kujenga. Asanteni sana. Nawashukuru sana.
Ya, kimsingi nichukue nafasi hii kupongeza kampuni ya TASA. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, TASA kama kampuni ya kitalii wametekeleza sana miradi nyingi, ikiwa hii ni mojawapo, madarasa mawili, lakini pia wametekeleza miradi ya maji kwa maana ya kitongoji cha Ololosokwan. Hii ilikuwa ni awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili wanatekeleza katika kitongoji cha Mairowa A na B ambayo itakuwa ni mwezi wa tano. Lakini pia kuna mradi mwingine ambao pia walikuja kutambulisha katika ofisi yetu ya kijiji, mradi wa Nyosho. Kwa hiyo kimsingi nichukue nafasi kwa kweli kwa kuwapongeza, lakini pia kwa shukuru kwa niaba ya wananchi hao wa Ololosokwan, kwa sababu kimsingi walikuwa na mahitaji, walikuwa wanahitaji tu haya kwa maana ya maendeleo. Kwa hiyo kimsingi nichukue nafasi hii sana kwa ndugu yangu Melau, kakaangu, tunashukuru sana kwa niaba ya kampuni. Wafikisheni sana shukrani zetu kwa maana ya kijiji, na bado tunawapokea kwa kweli na tunawapenda na tunawaombea pia Mungu. Kwa hiyo asante sana kwa kusema.
Tulikuwa tuna kiu sana ya kutaka kuingia hapa, lakini baada ya meneja kutuambia kwamba linatakiwa lizinduliwe, tukawa tumetulia kidogo. Kama unavyoona bweni letu pale limechakaa kweli, lakini tuna idadi kubwa sana ya wanafunzi walioko pale. Ni wanafunzi 168 wanalala pale. Kwa hiyo kwa kupata jengo hili tunamshukuru Mungu sana, lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya shule ya msingi Ololosokwan kuishukuru TASA. Wametufanyia mambo makubwa sana, hatuna namna ya kuwalipa, lakini mimi ninachoamini Mungu Mwenyezi ataendelea kuwajaza pale walipotoa, lakini pia Mungu ataendelea kuwapa wageni zaidi na zaidi, kwa sababu wanajua kwamba na sisi tutakuja kupata msaada huku chini.